Pia tunapozungumzia swala zima la Afro Youth Conference, hii inahusisha vijana wote wa kike na wa kiume, lakini aliyekulia kwa kwangu sasa hivi ni dada. Dada, habari yako?
Salama za kwako.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Winnie Gilbert.
Okay, unatokea chuo gani?
Mimi ni mhitimu wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ.
Wow, hii inapendeza sana kwa sababu mwandishi wa habari amekutana na mwandishi wa habari, lakini mimi sio mwandishi wa habari, mimi ni presenter. Hongera yako kwanza.
Asante.
Madam, tunaona na wewe leo umeweza kujumuika na vijana wenzio katika swala zima la Afro Youth Conference ambalo kuna vitu vingi mnakuja kujifunza siku ya leo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwako wewe hii Afro Youth Conference, baada ya kupokea taarifa kwamba kutakuwa na jambo fulani siku ya tarehe 29 Karimjee, ulipokeaje swala hili?
Kwanza nilipokea kwa furaha, nikatamani hiyo siku yani isitokee dharura ya aina yoyote. Unajua sehemu ambayo mnakutana vijana, kuna vitu vingi unakuja, yani unajifunza. Licha ya kujifunza kuna networking unatengeneza. Unajua kila tunapokutana na watu wapya kwenye maisha yetu kuna kitu unakipata. Mimi leo nimekutana na watu tofauti ambao sijasoma nao, sijafahamiana nao, lakini nimefahamiana nao, najua kuna kitu nitatoka nacho. Naweza nikatoka na elimu ndogo huku, lakini nikatoka na watu wengi ambao watanisaidia baadaye. Sijui mtu fulani ni nani. Kwa hiyo unapokaa naye najifunza kutoka kwake, pia na nitazidi kujifunza maana nitakuwa tayari tushatengeneza yule undugu na urafiki. Yeah.
Okay, madam amezungumza swala moja la networking kwamba tunaenda kuconnect, tunajenga network. Lakini katika Afro Youth Conference siku ya leo networking ni kitu kimoja ambacho tunaenda pia kujifunza.
Ndio.
Sasa kwa yule ambaye siku ya leo hajaweza kutokea eneo hili la Karimjee, unamshauri nini labda?
Namshauri jamani asikose. Yaani ukisikia fursa yoyote kwenye maisha, hata kama ni fursa ndogo, usiiache, usiidharau. Haujui hiyo fursa itakusaidia kitu gani. Mimi leo nimekutana na watu wengi, ni watanisaidia baadaye. Nimekutana na wewe pia, unaweza ukanisaidia baadaye. Kwa hiyo unaposikia fursa usiiache. Na kama hujajitokeza leo, unaweza kufuatilia. Kuna mitandao ya kijamii, unaweza ukafuatilia vimesikika vitu gani, vimeongeleka vitu gani. Pia kama una marafiki, unaweza ukawauliza, unaweza ukajifunza kupitia wao.
Okay, madam kasema unaweza kujifunza vingi kupitia mitandao ya kijamii. Pia Benciko Creativity tuko hapa kwa ajili ya kukuchukulia tukio zima ili wewe uweze kujifunza. Hivyo basi subscribe our YouTube channel known as Benciko Creativity kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo vinaenda kutokea ndani ya Karimjee siku ya leo. Madam, nikutakia siku njema ili tukajifunze zaidi huko ndani.
Asante sana.
Okay, madam amesema kwamba tunajifunza vitu vingi siku ya leo. Hivyo basi Benciko Creativity hatutakuacha nyuma, tutakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho.